Baba, wewe unirehemu. Mfalme, nataka unioshe na damu yako. Nataka moyo wangu ukapate, Mfalme, kujua kwamba wewe ni nani. Moyo wangu ukajue Bwana, wewe unatosha. Siku ya leo isikuwe siku ambayo ni ya kawaida. Tunataka tukabidhi mbingu ambayo imeharibika mbele za Bwana, mbingu ambaye itatikisika mbele za Bwana. Siku ya leo wacha uwepo wa Bwana ukakue katika moyo wako. Siku ya leo wacha baraka za Bwana, hata kama umevunjika moyo, wacha Mungu akaonekane katika moyo wako. Wacha Mungu akadhihirike hata katika familia yako. Wacha Mungu akadhihirike katika kazi yako. Wacha Mungu akadhihirike katika familia yako. Wacha Mungu akadhihirike katika biashara yako. Siku ya leo tunaomba yeye tu peke yake. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu Bwana. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu, tawala na nyumba yangu, tawala watoto wangu. Nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Imba, nimekubali, kubali kabisa Bwana, nimekubali. Haleluya Yesu, nimekubali, nimekubali, nimekubali. Tawala maisha yangu, tawala kanisa lako, tawala watoto wako. Nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Kweli nimekubali, kubali Yesu, nimekubali, nimekubali Yesu Bwana. Haleluya Yesu, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Imba, nimekubali, nimekubali Yesu, haleluya Yesu, kubali, kubali, kubali. Oh, tawala na mke wangu, tawala na mume wangu, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu kweli. Oh, nimekubali Bwana, nimekubali Yesu, nimekubali. Nataka unyamaze mbele za Bwana. Najua umemkubali Bwana, umemkubali siku ya leo. Umesema ya kwamba nimekubali Bwana. Unaweza mkubali Bwana, lakini wewe hujachaguliwa. Inafaa mkubali Bwana na pia uchaguliwe. Mfalme, siku ya leo tunaomba urejesho wako katika maisha yetu. Tumekuwa na mambo mbalimbali katika mioyo zetu, lakini mnenaji anaponena siku ya leo, wacha wewe Mfalme neno lake likatapakae, likanene na watu wako Mfalme, waliofifia mioyo Mfalme, utajirejesha katika laini yake. Nataka uamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ona ni siku njema, mnenaji amesimama. Mfalme, tunamkabidhi mikononi mwako kwa sababu wewe ni Bwana. Jinsi atakaponena nasi, wacha Mfalme tukatakasike. Mfalme, jinsi atakaponena nasi, wacha tukachaguliwe. Utakapotenda tutasema ni asante. Naombea siku ya leo iko Bwana, Na mikutano mingi mahali hapa Mfalme, hiyo mikutano yote na ikabidhi mikononi mwako. Utakapotenda Mfalme, tutaona baraka katika maisha yetu. Naombea kanisa, naombea washiriki, naombea viongozi Mfalme, kwa sababu wewe ni Bwana. Jinsi ibada itakapoendelea, wewe Mfalme, wacha ukatende, kwa sababu wewe ni Bwana. Jina lako liinuliwe, lipate kuinuliwa Mfalme. Hata kama kuna wagonjwa wapate uponyaji Mfalme, waliovunjika mioyo Mfalme ukainue Mfalme, ambao hawana kazi wakapate kupata kazi. Ukitenda hiyo tutasema ni asante. Ni katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen.
Ya, tuko nyumbani mwa Bwana. Yesu asifiwe. Hebu salamia mwenzako, mwambie karibu mahali hapa. Nasema salamia mwenzako, mwambie Yesu ni mwema. Kuna mtu asikii. Nasema salamia mtu, mwambie Yesu ni mzuri. Kuna mtu amesalamia mtu kweli? Hapana, wengine hawasalamiani. Salamia mtu mtingise, mwambie Yesu ni mzuri bwana. Wow, wow, wow. Wacha nifanye hivi kwa sababu ya uzuri ambao nimesikia. Praise and worship, Mungu awabariki. Naomba please kwa unyenyekevu tu ya kwamba kila mmoja asimame na salamie watu wawili nyumbani mwa Bwana. Simama tu mahali ambapo uko. Kila mtu simama, simama mahali ambapo uko. Salamia yako watu wawili mahali ambapo uko, alafu keti. Salamia yako watu wawili, salamia watu wawili. Mtu asimama salamie mwenzake, amwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Huu ni upendo wa Yesu Kristo. Yesu alitupenda. Yesu ametupa nafasi hii tukaweze kumwabudu, tukaweze kumsifu katika jina la Yesu. Amen. Wow. Amen. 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 Wakati umeleta hiyo tune ama tone, nimesikia tu, lakini uzuri niliambia Mungu nifanye kazi ya uhubiri, lakini nikasikia tu kawimbo kanakuja, Mwigulu wimanga haleluya, Mwigulu wimanga, Mwigulu wimanga, Mwigulu wimanga, Mwigulu wimanga, Mwigulu wimanga, Haleluya, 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 haleluya. Tupate msomaji wa kwanza, msomaji wa kwanza wa neno la Mungu. Deuteronomy chapter number 29 verses 9 and 10.
Pastor, tufike 14.
Yes, it's okay.
14. Okay. The book of Deuteronomy chapter 29 verse 9 to 14, it says, "Carefully follow the terms of this covenant so that you may prosper in everything you do. 10. All of you are standing towards in the presence of the Lord your God, your leaders and chief men, your elders and officials, and all the other men of Israel. Together, 11, together with your children and your wives, and the foreigners living in your camps, who chop your woods and carry your water. 12. You are standing here in order to enter into a covenant with the Lord your God, a covenant the Lord is making with you this day and sealing with all oath. 13. To confirm you with day as his people, and he may be your God as he promised you and as he swore to your fathers, Abraham, Isaac, and Jacob. 14. I am making this covenant with its oath, not only with you, 15, who are standing here with us today in the presence of the Lord our God, but also with those who are not here today. God bless the reading.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana Kumbukumbu la Torati 29 9 hadi 15 inasema, leo mmesimama nyote mbele za Bwana Mungu wenu, wakuu wenu na kabila zenu na wazee wenu na maakida wenu, waume wote wa Israeli. 11 Vijana vyenu na wake wenu na mgeni wako aliye kati na kituo chako, tokea mchanjaji wa kuni zako na hata mtekaji wa maji yako. 12 Ili uingie katika agano la Bwana Mungu wako na kiapo chake afanyacho nawe Bwana Mungu wako hivi leo. 13 Apate kukuweka leo uwe taifa kwake, naye apate kuwa Mungu wako kama alivyokuambia na kama alivyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo. 14 Wala sifanyi na nyinyi peke yenu agano hili na kiapo hiki. 15 Ila na yeye aliyesimama hapa nasi hivi leo mbele ya Bwana Mungu wetu, na yeye naye asiyekuwapo pamoja nasi leo. Bwana abariki andiko.
Amen. Amen. Habari hii ama kitabu hiki kinaandikwa na mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu Moses ama Musa. Na kumbukumbu hili ni jambo ama maagizo ama mambo ambaye mtumishi wa Mungu anatukumbusha yale maandiko ama maneno ambaye Mungu aliweza kuahidi watoto wake. Katika kumbukumbu hili ama hii, tunaona tunapoanza kusoma mstari wa kwanza, Mungu anaita watu, kupitia kwa Musa, na anawaita akiwaweka pamoja. Baada ya kuwaweka pamoja, ndio sasa anawakumbusha katika kuanzia mstari wa 9, akiwaambia kwamba the Lord has made an agreement with you. Mungu ametengeneza ahadi pamoja nanyi. Naamini wakati ambapo jambo hili linakuja machoni pa wana wa Israeli, nina uhakika kuna watu ambao waliuchukua na uzito. Maana Musa amewaita, sasa anawaambia sikizeni, Mungu ameweka ahadi na nyinyi. Kati anasema hivyo, anasema and if you keep your part, you will be successful in everything you do. Sasa hapa ndio sasa kuna kaubaridi kanaingia. Kuna sasa kitu ambacho sasa kanabadilisha sura ya ile jambo la kwanza. Maana nawaambia Mungu ametengeneza ahadi na nyinyi. Alafu anasema lakini nyinyi mkicheza pati yenu, mkitumia sehemu yenu vizuri, sasa mtafaulu. Hii inamaanisha kwamba kando na Mungu kuweka agreement na hawa, kuna kitu anatakana kufanya. Jamani, watoto wa Mungu, wakati ambapo Mungu anaweka ahadi na wewe, haweki tu bure bure. Watu wengi katika maisha wanataka waweke ahadi na Mungu, lakini hawataki kuhusika katika hii agreement. Agreement kila mahali ni ya watu wawili, ni kati ya watu wawili. Huwezi weka agreement peke yako. Mna agree na mtu ya kwamba tunatengeneza chama chetu na hii chama tutafanya hivi na hivi, mna agree. Sasa Mungu anaambia Musa, anaambia wana wa Israeli ya kwamba Mungu ametengeneza agreement, lakini kwa hii agreement mna sehemu yenu. Kuna sehemu ambayo lazima mcheze vizuri. Nasema mkicheza sawa sawa sehemu yenu, basi mtafaulu. Hii inamaanisha kwamba msipocheza sawa sawa hamtafaulu. Agreement itavunjika.
Jana tumekuwa katika mkutano kwa Mungu amekuwa akizungumzia kuhusu wadada wawili ambao waliwacha na waume zao. Sasa akasema kwamba kuna mmoja ambaye alisema kama bwana yangu alikufa na mama mkwe ameniambia niende, yeye akaenda. Lakini mwingine akasema ya kwamba mimi kwa sababu nilikuwa nimeamua na nikaweka ahadi na mume wangu pamoja na mama mkwe ambaye ni wewe, sasa ile kitu nitafanya mimi sitaenda tena kwetu. Ile kitu nitafanya, mahali utaenda mimi nitaenda tena, watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa ni Mungu wangu. Hii ni ahadi ambayo aliweka. Jamani, kanisa la Mungu, nasema hivi, Musa alipoambia wana wa Israeli ya kwamba kuna ahadi Mungu ameweka nanyi, alirudi akawaambia jambo lingine ya kwamba mkicheza vizuri pande yenu sasa mtafaulu. Hii inamaanisha kwamba wasipocheza sawa sawa hawangefaulu. Na Biblia inasema kwamba waliposikia hayo, jamani, kuna jambo ambalo likitoka katika kinywa cha Mungu, yaani likitoka katika mdomo wa Mungu linakushtua. Na linapokushtua, mtu ambaye amekombolewa, mtu ambaye ako na Mungu, lazima utingizike, yaani ushutuke. Naamini kwamba waliposikia kwamba msipofanya pati yenu hamtafaulu, nasema hivi, today everyone in your nation is standing here in the Lord's. Now, leo hii mmesimama mbele za Bwana. Hii inamaanisha kwamba aliwatenga akawatoa katika mambo ya dunia, akawaambia ninyi mmesimama mbele za Bwana. Na mambo haya ambayo ninasema inamaanisha kwamba hakuwa anaambia watu ambao hawajaokoka, alikuwa anazungumza na watu ambao ni watoto wa Mungu, wale ambao wanampenda Mungu, wale ambao wanamwamini Mungu, wale ambao wanamtumainia Bwana. Unaposoma katika mstari ya kwanza unapata Musa anaambiwa na Mungu ya kwamba tazama, ambia wana wa Israeli waangalie vile Mungu alitembea nao walipokuwa kule jangwani. Mungu alitenda ishara, Mungu alitenda miujiza, Mungu alionekana kwao. Sasa Mungu anakumbusha Musa, anamwambia ya kwamba basi waambie wana wa Israeli wasipocheza vizuri. Hii inamaanisha ya kwamba hata wakati Mungu alikuwa akitenda miujiza walikuwa wanapuuza, wengine wanaenda wanaabudu miungu, wengine wanaenda wanafanya vitu zao. Ndio Mungu anasema ya kwamba basi waambie wana wa Israeli sasa hivi saa hii wamesimama mbele ya ulimwengu, mbele ya mataifa, na hawa watu wote wako mbele za Bwana. Mtu wa Mungu, ninasema hivi, Bwana akusaidie siku ya leo. Wakati unasimama mbele za Jehova, wakati unaenda mbele za Bwana, naomba wakati mwingine ukumbuke mahali Mungu amekutoa. Mungu amekutoa kwa magonjwa, Mungu amekutoa katika vitisho, Mungu amekutoa katika vita mbali. Bwana amekusaidia, umefika umbali huu. Wakati ambapo umesimama mbele za Bwana, inasema Mungu akusaidie ili ukatambue kwamba kuna mtu anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi za Mungu. Wakati mwingine nimekuwa juzi katika semina fulani ya usiku, by the way, ilikuwa saa 3 tu saa 4. Sasa nilikuwa nikifunza kitu kuhusu agreement ya ndoa. Sasa hii ni mambo ya kwa Bible College tulikuwa nasema home and marriage, yaani sasa maisha ya ndoa ya kinyumbani. So nilikuwa nafundisha nikisema kwamba kuna wakati mwingine watu wanaweza kuahidiana, wakati ambapo wanaoana, mtu anaambia mwingine, wewe kuanzia leo, leo hii, siku ya leo, kuanzia leo hakuna siku tutakosana, hakuna, hatuta. Mtu anasema maneno mazuri, watu wanazungumzia kama mko hapa mnajua yale ya kwanza mlizungumza, yaani mtu anazungumza mambo mazuri, maneno ambayo hata mtu akifikiria anaona.
Pengine wangetoka tu duniani waende wakae mbinguni, maana ile maneno anazungumza ni maneno mazuri. Lakini mtu wa Mungu anasema hivi, baada ya masaa, masiku, mamiezi, mamiaka, yule mtu ambaye alikuwa anasema maneno anaanza kubadilika polepole, anaanza kubadilika polepole, mpaka wakati mwingine tena unaketi mahali mliketi, unaanza kujiuliza, yule mtu aliyekuwa akiketi hapa ndio huyu ambaye anazungumza ama ni mwingine? Wacha niseme siku ya leo katika jina la Yesu ya kwamba ahadi za Mungu, kama umeweka ahadi na Bwana, inakusihi kwa neema ya Bwana usivunje hata siku moja, usicheze kwingine. Watu wa dunia wanaweza haribu. Agreement ya dunia hii inaweza vunjwa. Watu wanaweza ongea maneno tena wasahau. Mtu anaweza kusikilia kukudanganya, hata mwingine akwambia ninakupenda na kumbe hakupendi, ni mkora. Lakini ahadi la Bwana linazungumza na mtu, linasema wakati Mungu anaweka agreement na mwanadamu, yeye aweza akavunja, yeye anafuatilia, yeye anafuatilia. Naomba Bwana afuatilie agreement ambayo aliweka na wewe. Naomba Bwana afuatilie ahadi aliyoweka na wewe. Bwana alituahidi ya kwamba wewe utakuwa mbarikiwa. Bwana hakusema wewe utakuwa masikini, alisema utakuwa tajiri. Naomba afuatilie, naomba Bwana afuatilie, naomba Bwana afuatilie, naomba Bwana afuatilie. Haleluya! Hii maneno ambayo tunaona tunaingia ndani ya umasikini, ya magonjwa, hayo sio ya Mungu. Ahadi ya Mungu anasema aliumba mtu kwa mfano wake. Sasa mfano wa Mungu hauna magonjwa yoyote. Mfano wa Mungu, mtu wa Bwana, hauna umasikini. Mfano wa Mungu una utajiri wa milele. Mfano wa Mungu una maisha mazuri, una afya njema. Kama kuna mtu ndani ya nyumba ya Bwana, kama kuna mtu ndani ya nyumba ya Jehova ambaye anafuatiliwa na mapepo, mapepo ya magonjwa, mapepo ya umasikini, laana na vituko zote, hiyo sio ya Mungu. Naomba Bwana afuatilie ahadi ambayo aliweka na wewe katika jina la Yesu. Haleluya. Nisalamie, nisalamie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Naomba Bwana afuatilie ahadi aliyoweka na wewe. Leo hii umesimama mbele ya Bwana. Nasema ya kwamba kwa sababu umesimama mbele za Bwana, Bwana afuatilia ahadi yako. Ile agreement mliweka na Mungu wakati uliokoka, wakati ambapo unaendelea kwa wokovu, kuna kitu ulizungumza na Bwana. Naomba Mungu afuatilie. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe fanya hivi, cheza pande yako. Kuna sehemu ambayo hauchezi, kuna sehemu ambayo wewe hautumiki vile Mungu anataka utumike. Wana wa Israeli, Biblia inasema kwamba Mungu kando na kuweka ahadi nao, waliendelea kuabudu miungu, wakaanza kukataa kufuata neno la Mungu. Hiyo ndio sababu Mungu sasa anamtumikia Musa. Pengine siku ya leo Bwana anataka afuatilie ahadi aliyoweka na wewe, lakini wewe haujakuwa sawa, hauko sawa. Ona ile michanganyo umejichanganya. Mimi nashukuru ndugu direct, huwa nashukuru timu yangu ya Praise and Worship. Sasa ni mwaka sijaona mtu akisema ati oh, sijaona mtu akitembea. Sasa ukiuliza hii maneno sasa, si wewe ndio ulikubali ukasema nitumie tu mfano Kevo akipigange keyboard. Sasa nilimwambia apige keyboard yako ama hii. Mimi nilisema apige hii keyboard. Sasa hii jina ambayo amepiga mpaka sasa watu mmechanganyikiwa, hii ni gani hii? Hapana, nashukuru Bwana, praise team yangu iko sawa. Bwana Bariki sana. Wakati mtafanya hivyo, hiyo utukufu haitakuwa kwenu. Maana utukufu wa Bwana unalindwa. Utukufu wa Bwana unaheshimiwa. Wakati mtafanya hivi, inamaanisha agreement yenu na Mungu haitakuwa iko sawa. Hiyo itamaanisha hamchezi pande yenu sawa. Lero mbiru waziko no. Bwana asifiwe. Lero mbiru waziko. Asante. Lakini Musa anasemaje? Musa akaambia wana wa Israeli, hebu sikilizeni. Bwana amesema tusimame hapa na tumesimama. Bwana anasema hivi, kuna agreement anatengeneza na sisi, sawa, lakini kuna jambo anataka mfanye, mcheze pande yenu vizuri. Kanisa la Mungu, kama unataka Mungu akubariki, wachana na mambo ya watu, wache mambo ya watu, cheza pande yako sawa sawa, simama na mwito na ahadi uliyoweka na Mungu. Maana wakati uliitwa, mimi sijui hata ulikuwa wapi, Mungu akapatana na wewe. Sijui kama ulikuwa kwa bosa hapo kwenu, saa nyingine mnakunywanga bosa. Sijui. Sijui ulikuwa wapi. Sijui ulikuwa wapi. Lakini Bwana akakupata. Wakati alikupata, nyinyi mkiwa wawili mlizungumza, ukamwambia Baba, leo nimekuja mbele zako na kuanzia leo nitakutumikia. Mbona humtumikii? Pati yako hauchezi sawa. Yaani kuna mahali umeruka. Bwana anakufuatilia lakini hajakupata. Hey. Kuna mahali Mungu anakutafuta. Kuna sehemu hauchezi sawa. Kuna sehemu usimami vizuri. Unajua? Bwana Lord. Kalabe muno dawe. Muhabe. Nawe mwata buda buda. Mnajua wazee wa tunapigwa usiku. Tunapigwa. Chini mbola garundo dai. Naona hivi bwana. Wazee tunapigwa na hatuwezi kubali. Tukitoka asubuhi tunanawa uso, tunavaa koti. Hata ukisimama hiyo, mimi ndio mzee wa hii nyumba. Na yule alikupiga usiku akikuangalia anasema mzee gani hii? Hii inamaanisha kwamba kuna sehemu moja ambayo hauchezi sawa. Maana wakati mlioona hamkwenda kwa training saa kwanza. Ama mlienda? Wakati mlioana wale wamehoko, wale wako na jamaa, mlienda kwanza mazoezi ya kwamba wakati wa vita hiyo hakunanga. Wakati mnaona mnaambiana tu Ka saa hii mko na majina mnaitananga, siwezi sema saa hii. Ulimi yangu itajiuma, mimi ni mkweli. Ati bebu. Nana amesema amjie. Sweetie, bebu. Ingine honey, asali. Honey ni asali. My goodness. Ingine my dear, sweetheart. Hiyo majina wow, zote sisi hatukuwa nazo shamasi. Sisi hatukuwa na hizo. Sasa hiyo wakati ambapo mnaona hiyo majina ndio mnaitana. Hamweki ndani kengine mnasema na wakati utanikosea asali itamwagika. Hii hamsemi. Inamaanisha kwamba wakati mnaendelea kuvunja ile agreement mnaweka, Mungu anasonga kando. Mungu anasonga kando. Na Mungu akisonga kando, shetani anaingia. Na shetani anapoingia, mambo yanasambaratikana. Sasa mambo yanakuwa mbaya. Sehemu ya Mungu sasa ikitoka, shetani anakuja. Na shetani anapoingia sasa ndio unaona mtu mmoja hakunanga mdogo. By the way, ukiona nyumba ambayo watu wanapigana hakunanga mtu mdogo. Kila mtu ni mkubwa. Kila mtu anasema hata mimi ninaweza Na hapo kwa kama ni Nairobi, watu wanafikishananga hapo wakati wa pesa. Do. Wakati wa pesa, mwisho wa mwezi kama hii tunaenda na Disemba. Hapo sasa ndio unakuta hata mmoja anasema hii sasa maisha wacha kwanza ikae. Mwisho wa mwezi na Disemba ikienda. Maana kuna wazee ambao pesa zao hata wale mtu mwingine aliniambia kule Mwiki, pesa za wanaume ni za kugawa. Naweza kuona ametumia kwa 200 100. Ukimwambia, ukimfanyia tu, ukiandika tu kwa Facebook yake hi, anarudisha aje hi to you, alafu anamwambia hi to, alafu anamwambia nitumie fare 50, ametuma kwa hiyo lunch. Sasa alisema pesa za wanaume ni za kugawa. Sasa anagawa, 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 mwisho sasa anakuja anakaa kwa nyumba, anaanza kuuliza bibi, umepata mshahara? Sikia vile utaambiwa. Umepata mshahara. Na sasa amegawa, amegawa, amegawa. Zimeisha. Na kweli zimeisha. Sasa atakuja mkule na hizo zako. Imagine. Hello, hata fare umepeana. Sasa hiyo sio agreement mmeweka jameni. Agreement mnapoweka jameni inakata. Ni agreement mnasema kwamba sasa nataka tupange maisha. Tupangilie maisha. Unajua Januari kuna mtoto kwa shule. Januari mtoto anaenda shuleni. Tujipange kiaje? Hiyo ndio mambo ambayo mnafaa mkae kwa meza mkizungumza. Hapana kutukanana. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kunisalamia Bwana Yesu asifiwe. Tumeweka ahadi na Mungu Bwana. Tunataka Mungu atubariki. Lakini tusipocheza pande yetu vizuri, tusipofanya kazi yetu sawa sawa, maana nikisema tu Mungu niliahidiana na wewe utanibariki, na wewe pesa zako wakati unapata hata uhusishi Mungu. Huhusishi Mungu hata kidogo. Wakati unapata ni kujipanga, nipigie mwili pole. Kuna mwingine hata akishapata anachapa bia moja ama mbili. Anasema hata kama hii sitaanguka chini. Unasikia vile shetani anahubiri. Shetani anakuhubiria, hii sitaanguka chini. Hii nitapiga tu kamoja kupigia mwili pole. Sasa hata hujakumbuka Mungu, umekumbuka kwanza kupigia mwili pole. Naona vile unapigia mwili pole. Unapigia mwili pole na bia moja. Sasa imekusaidiaje? Bye. Msakulu bafana babi muno. Bafana babi muno no. Bafana babi muno bantu bambola ya. Ababi muda. Kunao hapa kweli? Waulala gorida. Wako hapa kweli wale ambao ninasema? Wale wanapigia mwili pole na bia moja. Sijui inaitwanga aje, Fanta ama Coca-Cola. Tusker. Aje. Wow. Johnnie Walker. Umesemaje? Captain Morgan. Hiyo ni pombe. Captain Guinness, Captain Morgan. Whiskey. Anyway. Sasa hiyo tunasema hivi, wakati unaingia hii hapo, umeingia ndani, umepotelea hapo, umevunja agreement na Mungu. Maana Mungu hamkuahidiana hayo.
Hiyo inapoteza sasa sehemu mahali ambapo ungeelekea. Sasa unapoteza mwelekeo. Namaanisha kwamba sasa huwezi kuelekeza ya kwamba tunataka tufanye hii, tujenge shamba, nyumba, tununue shamba, tununue gari. Hata mwingine anakaa mpaka ana nguo zinaruka. Umewahi ona mtu anafanya kazi na hana nguo? Bwana asifiwe. Leo nilikuwa nataka tu worship tu Mungu. Hata 30 minutes zangu zimeisha. Hebu simama kwa miguu zako. Nilikuwa nataka kutumia 30 minutes na nimetumia. Lakini tunasema hivi. Tunasema kwamba kuna ahadi ambayo uliweka na Mungu. Neno la Mungu linasema, in this agreement the Lord promised that you would be his people and that he would be your God. Kwa ahadi za Mungu alituahidi kwamba wewe utakuwa mtu wake na yeye atakuwa Mungu wako. Hii inamaanisha sasa mambo mengine yote sasa hakuna. Wewe Mungu anakuchukua unakuwa mtu wake na wewe sasa unakuwa Mungu wake. Hivyo sasa unaona utakuja, yani wewe unakuwa, Mungu anakuwa Mungu wako na wewe unakuwa mtu wa Mungu. Hii inamaanisha kwamba chochote ambacho sasa unataka, kama Mungu ni Mungu wako, hautakosa chochote. Bali fanya hivi, cheza pande yako sawa sawa. Cheza pande yako sawa sawa. Niliambia last week wale ambao mlikuwa hapa, nilisema kama wewe ni mama ambaye unakaa peke yako, haujafanya makosa yeyote, na mtu asikutishe, na mtu asifikiria kwamba wewe hauwezi. Kama uko mahali hapa, pengine kwa njia moja wala nyingine, ambao Mungu ndiye anajua sababu, na sasa unaishi peke yako na watoto wako, ama hujabarikiwa na watoto, ninaomba kwamba usijisarau. Wewe simama mbele za Jehova, fanya agreement yako na Mungu, umwambie Mungu kwamba wewe ndiye uliyeniumba na mimi niko sawa sawa, halafu cheza pande yako sawa sawa. Wale walikuwa hapa niliwaambia kama unakula pesa zako zote na unafanya kazi na wewe unajua vizuri wewe uko single mother na unapata mshahara, unakula hiyo pesa yote unamaliza, tunakumulika na macho, tunakuangalia, tunakushangaa, tunafikiria wewe ni mtu wa aina gani? Kwani unajua? Hebu fanya hivi, usijaribu kumaliza hiyo pesa zote, jaribu kujinyima kidogo kidogo ili Mungu akusaidie. Na mimi pasta ambaye ni baba yako wa kiroho, ninaendelea kukuombea ya kwamba Mungu akupe nguvu, ufanye kazi na bidii, upokee pesa zako, ubariki madhabahu, zingine ukule ushibe, zingine uweke kwa bank ili ununue shamba na ujenge katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu ndani ya nyumba ya Bwana, mahali hapa Kambi Muru, pasiweko na mtu hata mmoja wa kujidharau. Pasiweko na mtu hata mmoja ambaye anaona kana kwamba Mungu amemwacha. Nataka kila mmoja ajue kwamba kuna ahadi tuliweka na Mungu ya kwamba Mungu atatubariki, kwamba Mungu atatuinua. Kama alitembea na wana wa Israeli ambaye ni mababu zetu, akapita jangwani, Biblia inasema hata nguo haikuraruka, hata viatu havikuisha. Hata sisi anaweza, hata sisi anaweza, mtu wa Mungu. Mahali ambapo umeketi, mahali ambapo umesimama, inasema Mungu anaweza, inasema Mungu anaweza. Inua mikono zako mbele za Bwana, inasema Mungu anaweza. Mungu ni mwaminifu, yeye anatawala kila hali. Yeye anatawala maisha, yeye anatawala njia zetu, yeye anainua jamii. Jamii walio chini ninawaombea kwa neema za Bwana. Bwana awasaidie, Bwana anene na kanisa,
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Mimi ni wako Bwana, mimi ni wako, mimi ni wako Bwana, mimi ni wako. Sema na mimi Bwana, sema na mimi, sema na mimi Bwana, sema na mimi. Unitawale Bwana, unitawale, unitawale Bwana, unitawale, uniongoze Bwana, uniongoze, uniongoze Bwana, uniongoze. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Nataka tuombe kwa ajili ya neno ya siku ya leo. Zaidi ya yote tunamuita Jehova ili akatushike mkono katika mahali ambapo patakuwa na ugumu. Bwana atuongoze, Bwana aturehemu, Bwana atuwezeshe, Bwana atushindanie. Nataka tuombe, nataka tuombe kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo, na tuamini, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, hakika katika utatu wewe ni Jehova. Tazama, kuhani amepanda neno lako Baba, libariki kila mmoja, liinue kila mmoja. Kuna wengine ni wadhaifu, Yesu naweka mkono mwako. Yesu wainue, Yesu wahifadhi, Yesu watakase, Yesu wawezeshe. Kuna wengine katika ulimwengu huu wanaishi maisha magumu, maisha ya tabu, maisha ya kuhangaika. Yesu naweka mkono mwako. Aliyekuwa katika kilio, Yesu panguza kilio, mjenge katika msingi wako Jehova. Fungie njia ya baraka, fungie njia ya kazi, fungie njia ya utulivu. Baba, nainua jina lako na kulibarikisha. Wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Tazama, kuna wadada ambao wanaishi maisha ya kuhangaika, wengine ndoa ziko na shida. Naomba ndio ambao ziko na misukosuko, ndoa ambazo zinatabika. Yesu, weka msingi, lete amani, lete utulivu, lete kufanikiwa. Zilizoanguka Yesu ziinue, zikasimame tena na tena. Jehova, tamalaki na tawala, tuone neema, tuone baraka, tuone kuinuliwa, maana wewe ni Jehova. Baba, unastahili sifa. Kuna wazee wanahangaika katika mahangaiko kuhusu maisha, kuhusu ndoa, kuhusu shida, kuhusu kufungwa, kuhusu mateso. Baba, katika jina la Yesu, wanaokaa katika mateso, wanaokaa katika kufunga, Baba na Jehova, na wafungua kwa neno lako, maana neno lako lina baraka. Wanaoishi katika maisha ya shida, wanaoishi katika mahangaiko, Yesu anawafungua sasa. Ukitenda nasema ya asante Baba, kufungwa kwa njia ya shetani, kufungwa katika wachawi, kufungwa katika uganga, Baba naziharibu, nazifungua, nakataa katika jina la Yesu. Njia za shetani ziweze kushindwa, mitego